Vodacom Tanzania Bara, makala imeandaliwa na Saleh Ali Jembe. Simba na Yanga ndio walinzi wa madudu ya waamuzi. Kuna nini ndani ya makala hii? Twende pamoja na mimi sports wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Wakati msimu uliopita unakwenda ukingoni, mjadala mkubwa sana ulikuwa ni kuhusiana na viwango vibovu vya waamuzi wanaochezesha Ligi Kuu Bara na Ligi Daraja la kwanza. Waamuzi hao walionyesha kiwango kibovu katika baadhi ya mechi, hali ambayo bila shaka ilikuwa ikitia hadi kichefuchefu. Hakika naweza kusema walikivuka kile kiwango cha kusema wanakosea kama wanadamu. Katika mchezo wa mpira, kama ambavyo wachezaji wanakosea na kusababisha upande mwingine nao kuupata mpira au kupata bao au ushindi, ndivyo mwamuzi anaweza kukosea, na hii ikitokea mara chache inaweza isiwe hadithi ya muda mrefu sana, lakini kama itatokea mfululizo au mara kwa mara, wazi inaonyesha inakuwa si bahati mbaya au makosa ya kibinadamu, badala yake ni makusudi. Mwamuzi Hery Sasii ametoa penalty katika mechi Simba ikiivaa KMC na kusababisha mjadala mkubwa. Katika hali ya kawaida sana na haukuhitajika utaalamu wowote mkubwa, haikuwa penalty kwa kuwa hakuna mchezaji wa KMC alikuwa ameushika mpira ule. Simba wamefanikiwa kushinda na mchezo huo kwa bao hilo moja la penalty na kuwaacha KMC wakilalama. Unaona, katika mechi hiyo Simba walitawala, lakini KMC walikuwa bora kiufundi kutokana na walivyoweza kufuata maelekezo na kuwabana Simba kutokana na aina yao ya uchezaji. Pongezi kwa kikosi chao na kocha Habib Kondo. Mjadala wa swala hili unauona karibu kila sehemu wa ukoo wa kitaalamu, na mara nyingi unakuwa si mjadala chanya, mfano kuangalia kosa, tatizo ni nini, kwa nini limetokea na nini hasa cha kufanya ili haya mambo yaishe na kutokomea kabisa. Mjadala unashindwa kuwa chanya kutokana na ile tabia ya ushabiki kupindukia, watu wanashindwa kuingia kwenye ndani ya mjadala, badala yake linakuwepo swala la usimba na uyanga, na mwisho mwamuzi aliyefanya makosa hayo anasalimika. Mwamuzi anasalimika kwa kuwa tu wakati akijadiliwa kutokana na alichokifanya, inaonekana hata kina fulani waliwahi kupendelewa. Yaani hili linakuwa si hoja. Mfano, mwamuzi amefanya makosa makubwa katika mechi hiyo ya Simba akiwadhulumu KMC, wakati huo huo wengine wanakumbushia namna mwamuzi alivyoidhulumu KMC pia dhidi ya Yanga. Baada ya hapo, kinachofuatia inakuwa ni kujadili dhulma ni mara ngapi Yanga wamependelewa mara ngapi, Simba mara ngapi, na baada ya hapo wanatoka kabisa nje ya hoja na ishu inakuwa kati ya wakongwe au wakubwa hao, nani kapendelewa zaidi? Hali kama hii inafanya waamuzi kuwa na nafasi kubwa ya kuendelea kuboronga kwa kuwa makosa yao yanakwenda kujificha chini ya mwamvuli wa usimba na uyanga kwa kisingizio kile kile kuwa hata wale waliwahi kupendelewa. Kama wadau wangekuwa makini na kuamini udhaifu huo wa waamuzi ni tatizo, wakaujadili kuukemea kwa uwazi, huenda ingewapa hofu hata hao waamuzi wanaoboronga. Kwa sasa wanaweza kuwa na hofu ya muda mfupi tu kwa kuwa wanajua ukali wa matatizo yanayokuwa baada ya tatizo kutokea, lakini baadaye wakawa katika hali nzuri ya maisha. Hii inawapa nafasi waamuzi kuendelea kuboronga na ikiwezekana baadaye kwa faida ya maslahi yao binafsi. Sote tunajua katika soka kuna rushwa, tunajua waamuzi wanashawishiwa na inatokea. Shida ni ugumu wa kupata ushahidi kwa kuwa kinachofanyika ni dhulma na lazima kuwe na siri na kulindana. Mashabiki kama wangekuwa makini wangeweza kwa kiasi kikubwa kusaidia kuondoka katika hali hii ambayo ni kirusi katika mpira wa Tanzania ambao bado unachechemea. Usimba na uyanga ni ushabiki, lakini lazima tukubali kuna uzalendo na uhalisia wa mambo ambao unajenga Utanzania. Hivyo ni lazima tubadilike. Kubadilika ninapokuzungumzia ni kupunguza au kuachana na ushabiki maandazi katika mambo ya msingi ili tuweke mijadala bora na yenye manufaa katika mpira wa Tanzania, na mwisho tuusaidie mpira badala ya kusaidia ushabiki wa Tanzania. Saleh Ali Jembe anamalizia kwa kusema hivi, waamuzi ni kiungo muhimu sana kuusaidia mpira wetu.
Kuwaacha wajifiche katika kimvuli cha Uyanga na Usimba ni kutengeneza sumu ndani ya mpira wa Tanzania, na huko baadaye tutajikuta tunajuta wenyewe na tutakosa mtu wa kumlaumu kwa kuwa sisi ndio tutakuwa chanzo cha yote. Makala hii imeandaliwa na Saleh Ali Jembe na kusimuliwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.